J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Update. Hapa ni Transfer News, taarifa za sajili mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea. Zilikuwa kama tetesi, sasa zimetimia. Pia tunaangalia vile ambavyo takwimu na rekodi za wachezaji hao ambao wanatambulishwa katika vilabu hapa nyumbani, na hapa tunazungumzia vilabu vikubwa viwili, ikimaanisha Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kwa sababu ndio vilabu vina mashabiki wengi na wafuasi wengi ambao wanahitaji kujua taarifa za sajili mbalimbali kwenye hivyo vilabu vyao. Sasa jana upande wa Simba Sports Club, taarifa ambayo ilikuwa kama tetesi na sasa imetimia, wamemshusha Neo Maema kutokea Afrika ya Kusini, na tumemshuhudia kwenye michuano ya CHAN akilipambania taifa lake kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana pale Afrika ya Kusini wakicheza na kutolewa katika michuano hiyo. Neo Maema bila shaka wana Simba wameweza kumuona. Young Africans jana wamemtambulisha Frank Assinki ambaye tumemuona tayari kwenye mazoezi pale Avic Town akijifua kuelekea msimu ambao unaofuata. Sasa kitu ambacho kimenifanya niwashe mic ni taarifa zake Frank Assinki. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Wakati kikosi cha Yanga kikiendelea kujifua jijini Dar es Salaam, huku kambi ikipokea ujio wa beki mpya kutokea pale Ghana ambaye amepewa mkataba mwaka mmoja na tayari ameanza kufanya mambo chini ya kocha Romain Folz. Yanga inajiandaa na mechi za msimu mpya mwaka 2025-26 ikiwania kutetea mataji matatu kwa mpigo: Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara na Kombe la Shirikisho likimaanisha FA, mbali na Kombe la Muungano, na pia inajipanga kuboresha rekodi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo itakayoanza rasmi mwezi ujao. Ikiwa katika maandalizi hayo, hususan mechi ya Ngao ya Jamii ambayo inazindua msimu itakayopigwa siku chache baada ya kutambulisha kikosi kipya katika tamasha la wiki ya wananchi inayodaiwa itakuwa Septemba 12. Yanga imeshusha beki mpya ambaye alikuwa akikipiga pale Singida Black Stars, anafahamika kama Frank Assinki. Huyu mtu kazi bila shaka umemuona kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara na tayari ana uzoefu wa kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Beki huyo tayari ameshajiunga kambini. Siku ya jana ilikuwa Alhamis, akiungana na wenzake mazoezini na mchana akatambulishwa rasmi. Lakini tetesi za ndani kabisa ya Yanga zinasema kwamba amepewa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kumuongezea mwingine endapo akifika katika malengo ya klabu hayo. Taarifa za awali ilielezwa kwamba ametua kwa mkopo wa miezi 6 kutokea pale Singida Black Stars. Sasa fahamu kwamba kusajiliwa kwa Assinki kuna kwenda kumuondoa katika mfumo wa usajili beki wa kulia wa timu hiyo aliye majeruhi Kouassi Yao, ambaye msimu uliopita alitumika kwenye mechi 7 akicheza dakika 538. Sasa fahamu kwamba Yanga imeamua kumchomoa Yao au Kouassi Yao kwa vile imezidisha idadi ya wachezaji wa kigeni ambao inaruhusu 12 kwa msimu mmoja, kwani tayari ina majembe kama Djigui Diarra, Shadrack Boka, Frank Assinki, Duke Abuya, Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, Andy Boyeli Bobwa, Prince Mpumelelo Dube, Maxi Mpia Nzengeli, Lassine Kouma, Musa Balakonte pamoja na Pacome Zouzoua. Hii maana yake kama Yao Yao asingechomolewa, kuingia kwa Assinki kungefanya kuwe na wachezaji 13 wa kigeni katika klabu ya Young Africans. Sasa hizi zifuatazo ni taarifa fupi za wasifu wa Frank Assinki, kijana mdogo kabisa kutokea Ghana ambaye amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2002 mpaka sasa ana age ya miaka 23. Unamuona kabisa ni kijana mdogo kabisa ambaye pia tunaweza kusema former international wa Ghana pale ambaye amecheza chini ya miaka 23. Haya ni mashindano ya vijana, yani hapa tunamuika kabisa Frank Assinki kwa sababu umri wake bado chini ya miaka 23. Kwa hiyo hivyo anacheza vizuri kabisa. Lakini kingine ambacho inabidi ufahamu kwa Frank Assinki, position yake anacheza kama beki wa kati. Kwa hiyo beki wa kati tunafahamu Young Africans pale kulikuwa na maoni mengi sana mashabiki zao akisema kwamba waweze kusaini beki mwingine wa kati, kwa sababu tunafahamu kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Mbali na hapo amemsajili Ninju, lakini walitaka kuona mtu kazi kazi mwingine hususan beki wa kimataifa, hivyo ameshushwa Frank Assinki. Kwa hiyo hapo tayari Young Africans wametibu tatizo, lakini hawa ambao nimewataja wanaenda kuingia kwenye vita ya namba na Frank Assinki, likimaanisha Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, kijana Ninju, lakini pia hata Azizi Andambwile ambaye sometimes anacheza kama beki wa kati, lakini vita haijaishia hapo kwa sababu anaweza kucheza kama beki wa kulia na pia anaweza kucheza kama beki wa kushoto. Upande wa kushoto kule ambapo anakaa Mohamed Hussein Zimbwe, Shadrack Boka, nako kuna kipengele, lakini pia upande wa kulia ambapo anacheza Israel Mwenda, ambapo anacheza Kibwana Shomari, Nako kule kuna kazi kwa sababu Frank Assinki anaweza kucheza katika hizo nafasi. Hivyo basi tunaweza kusema Young Africans katika eneo la nyuma au eneo la ulinzi wamepata mtu sahihi, Frank Assinki. Bila shaka tumemwona kupitia michuano ya hapa ndani akichezea pale Singida Black Stars, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho FA na mashindano mengine yote hapa ndani. Singida Black Stars walikuwa kimiliki huyu Frank Assinki na ametoa Young Africans kama nilivyokuambia taarifa kwamba amepewa mkataba mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza kama klabu ikifikia malengo na yeye. Lakini kikubwa tunaenda kuiona kazi yake mpya pale Young Africans. Unadhani ni usajili sahihi kwa vile ambavyo umeona Frank Assinki na ataisaidia Young Africans katika malengo amejiwekea msimu unaofuata 2025-26? Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.